Si kitu kigeni kusikia malalamiko ya msanii fulani kulalamika kutolipwa pesa baada ya kushirikishwa kwenye wimbo fulani ambao umefanya vizuri tangu kuachiwa kwake, na wengine huenda mbali hadi kujitapa kuwa bila ya yeye kushirikishwa kwenye kazi hiyo basi isingekuwa hit. Imemkuta Master KG, msanii toka Afrika ya Kusini. JERUSALEMA ilikuwa ni global hit na bado ni global hit. Huu ni wimbo ambao Master KG aliuachia mwaka 2019 na kuweka rekodi zake hapa Afrika kwa kuwa wimbo wenye watazamaji wengi zaidi YouTube to date, una views milioni 420. Huu ndio wimbo ambao Cristiano Ronaldo na mastaa wengine wakubwa tu nje ya Afrika walionekana kuvutiwa nao sana, na huu ndio wimbo ambao ulimfanya Master KG kuwa nominated kwenye tuzo za BET mwaka 2020. Wimbo huu Master KG alimshirikisha label mate wake ya Open Mic Nomcebo, licha ya jina lake kutokupewa nguvu kubwa sana kwa mafanikio ya kazi hii, lakini Nomcebo ameweza kuplay part kubwa kwa JERUSALEMA kuwa hit. Mwaka 2020 Nomcebo alikuja na tour yake aliyoipa jina la JERUSALEMA World Tour ambayo anaifanya hadi leo na ameshazunguka mataifa kadhaa hapa Afrika: Burkina Faso, Madagascar, Ivory Coast, Mauritius, Chad na Ghana, na bado kuna mataifa mengine yatahusu pia kupitia tour hii ikiwemo Canada, Italy na Marekani pia. Kama nilivyokuambia, Nomcebo yupo chini ya Open Mic na hivi karibuni Sunday World kutokea South Africa waliripoti ya kuwa Nomcebo kwa sasa zingatiwi sana na lebo yake kwa kuhusishwa kwenye masuala yake ya kimuziki na kumbania shows kwa madai ya kuwa pandemic ndio tatizo, na kumbe shows na deals zote kwa sasa anapewa msanii mwingine aitwaye Zamanda badala yake. Siku ya leo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Nomcebo ameamua kuweka kila kitu hadharani kwa kutoa statement isemayo hivi: asanteni mashabiki zangu wote wa JERUSALEMA, mmenifanya nizitimize ndoto zangu kwa kuifanya kazi hii kuwa hit. Sijawahi kulipwa senti yoyote na lebo kwa mafanikio ya JERUSALEMA, licha ya jitihada na nguvu niliyoweka kama mchango kazi husika kwa kutunga na kuingiza sauti yangu. Nilichobakiza ni mashabiki niliowapata kwenye wimbo huu ambao nipo nao mpaka sasa kwenye kipindi hiki kigumu. Mimi kama msanii wa kike siwezi kukaa kimya hata kidogo juu ya hili, tayari nimeshawafikishia wanasheria wangu. Statement hii imeonyesha kuwa Nomcebo amemfungulia mashtaka kudai haki juu ya kutaka percent kwa kushiriki kwenye wimbo wa JERUSALEMA. Master KG kupitia Twitter akaamua pia kutolea ufafanuzi juu ya malalamiko ambayo yameweza kutolewa na msanii huyu aliyemshirikisha kwenye wimbo wa JERUSALEMA. Makubaliano yake na Nomcebo ilikuwa ni nusu kwa nusu, yani 50-50, lakini Nomcebo alitaka asilimia 70 na Master KG abaki na asilimia 30. Ambacho watu wengi walikuwa wakifahamu ni kuwa Master KG hajaimba kwenye huu wimbo wa JERUSALEMA na Nomcebo ndiye aliyeingiza sauti za mashairi yote, alikuwa hit. Alichokifanya Master KG ni kama ambavyo hufanya Black Coffee ama DJ Khaled na wengine, yani kuchukua wasanii na kufanya nao kazi kisha kuwalipa. Hivyo ndivyo Master KG alivyofanya kwa Nomcebo. Master KG kwenye tweet ya pili akaweka bayana ya kuwa Nomcebo alianzisha tour yake aliyoipa jina la JERUSALEMA World Tour mwaka 2020 bila yeye kumhusisha, lakini wiki kadhaa hapa nyuma alipotangaza ya kuwa na yeye anakuja na JERUSALEMA World Tour ndio imekuwa tatizo na kuanza kumsema kwenye mitandao ya kuwa anatengeneza pesa kupitia yeye, yani anatengeneza pesa kupitia hit ya JERUSALEMA ambayo Nomcebo ndo aliingiza sauti. Kwa sasa Master KG yupo Faransa ambako anaendelea na tour yake ya JERUSALEMA World Tour. And haikuishia hapo, akaja kutolea ufafanuzi juu ya mapato yenye thamani ya rand milioni 3 ambazo ilidaiwa kuwa wimbo umeweza kuingiza na kusema kuwa kila kitu kitakuja kujulikana pale ambapo muda utafika, kwani amechoka kutengenezewa mazingira ya kuchukiwa. Haya ndio majibu ya Master KG juu ya statement aliyoitoa Nomcebo kwenye ukurasa wake wa Instagram, na wawili hao tukumbuke wapo chini ya lebo moja Open Mic Production, na imeanza kuwachanganya watu kama Nomcebo amejitoa kwenye lebo hiyo ambayo ameishutumu kutolipwa stahiki zake kupitia hii hit ya JERUSALEMA. Hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.